Nimeamua niende chini kwenye masoko, kwenye vijiwe ili kupata uhalisia, kwa sababu saa nyingine huku juu kaa kwenye vikao, saa nyingine watu wana sugarcoat mambo, lakini ukija huku ndo unaona. Kwa hiyo kuna sehemu nimegundua huku takataka hazijazolewa miezi mitatu, kwa hiyo tumerekebisha, tunaenda vizuri, migogoro midogo midogo, kuna vitu vingine vidogo vidogo tu binafsi watu wamegombana, unarekebisha. Kwa hiyo kuna mambo ukija kwenye field kama anavyotaka Mheshimiwa Rais, unakutana na mambo ambayo ndio hasa challenge wanazokutana nazo wananchi wetu. Kwa hiyo saa nyingine lazima tufike huku. Kwa hiyo leo sokoni tumeona nao changamoto zao, na wao walikuwa na matatizo ya kiuongozi. Kwa hiyo tumetoa uongozi, tumeambiwa weke uongozi wa muda, na nimewaambia tunawapa muda hapa nione wanavyokwenda. Atakuja mchumi wa manispaa, watakuja kwa sababu tuliwekea budget ili soko. Fedha ilishatengwa milioni 150 kwa ajili ya hili soko kulikarabati. Kwa hiyo tulipata uoga kidogo kuleta kwa sababu kulikuwa na kama mvutano fulani, kama mgogoro fulani. Kwa hiyo nimekuja tumeweka mambo vizuri, tumeweka uongozi mpya. Sasa hivi nina imani hata tukileta fedha zitawafaidisha hawa watumiaji wa soko hili, na nimewaagiza leo tupate orodha wale walioko hapa ili watakapopisha ule marekebisho watarudi wale wale. Ndio njia tunayoifanya sasa hivi, hatuwaondoi, tunawaweka pembeni kwa muda kwa orodha ile ile, tunawarudisha tena wale wale wanufaike sasa na soko jipya, wanufaike na serikali ya awamu ya 5.
Okay, malizia moja kwa wakazi wote wa hii kata ya Msasani sasa. Ziara bado inaendelea na wapi watu wataendelea kutembelea zaidi?
Ziara ya kata ya Msasani inaendelea na tunaenda mtaa kwa mtaa, tunakwenda kijiwe kwa kijiwe, tunaenda kwenye masoko, naenda kila kona na nitaenda manispaa nzima. Kwa nikitoka hapa tunakwenda Mikocheni, nikitoka hapa tunakwenda Kawe, nazunguka kwenye vijiwe, nazunguka kwenye sehemu zile ambazo mara nyingi hata kwenye kuja kwenye mikutano ya hadhara wanakuwa wafiki, lakini wanakuwa na changamoto zao na wanaumia ndani kwa ndani. Kwa hiyo nimesema sasa mimi nitawafuata huko huko tujue, ili nikirudi huku kwangu nayatekeleza nikiwa najua nini ambacho kiko kule kwenye mtaa.